Taifa leo lina mashangazi. Lina nini? Na mimi naomba niwatangaze kwa niaba ya wananchi wenye nchi wenyewe. Kuanzia leo Maria Sarungi ni shangazi wa taifa. Fatuma Karume ni shangazi. Ananelea Nkya, daktari huyu ni shangazi wa taifa. Mpaka sasa tuna mashangazi wangapi? Wengine msijisikie vibaya, na nyinyi fanyeni mambo wanafanya wenzenu. Simameni upande wa wananchi tu, wapo ushangazi. Mmekaa tu, mnaogopa nini? Leta mambo kwa wananchi mazuri, tukupe ushangazi. Ushangazi hata kama kwa 200 sawa. Tuwapo ushangazi, nafasi bado ziko wazi za ushangazi. Wengine mnaongelea chumbani tu, sio? Mnaongea na ume wenu tu chumbani. Toka hadharani, wapiganie wenye nchi, watakupa nafasi ya kuwa shangazi wa taifa. Nani asiyemjua mchango wa Fatuma Karume mpaka anyang'anywe uwakili? Nani asiyejua? Nani asiyejua harakati za Maria Sarungi anavyofanya mpaka leo Club House? Nani asiyejua? Kwa nchi hii anapata maslahi gani? Anaangalia wananchi hawa wanateseka, hawezi kulipa, lakini huyu ni mzalendo wa kweli. Wananchi wanampenda na mheshimu. Na mimi nampenda sana dada Maria Sarungi. Anafanya kazi kubwa na kazi ya maana mno. Ukimsikiliza Ananelea Nkya akiongea, una sensi huyu yuko upande wa wananchi. Na mimi nasema Ananelea Nkya, wewe ni shangazi wa taifa kuanzia leo. Mpeni maua yake. Nani? Nkya, Daktari Nkya.